بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea katika kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurrumiyya, na leo baada ya kuelezea kuwa nasbu ina alama tano, akaanza na fatha ambayo ndio asli ya mlango, na jana tulisoma kuwa hii fatha inakuwa alama ya nasbu katika sehemu tatu kuu. Ya kwanza katika fil ismi al-mufrad, ya pili wa jamaa ya taksir, tukaacha nini moja, na leo ndo tunamalizia. Anasema wal fi'li al-mudari'i, kadhalika inakuwa hii fatha ni alama katika nasbu katika fi'l mudari' idha dakhala alayhi nasib, fi'l mudari' ambayo idha dakhala alayhi, itakapoingia juu yake nini nasibun, chenye kunasibisha. Na hizi nawasib ziko kadhaa, lakini sisi tutataja zile maarufu ambazo ni nne. Ni ipi na ipi? An, sawa, lan, kai na idhan. Barakallahu fikum. Hizi nne hizi zikitangulia, ikisha ikaja fi'lul mudari, fi'l mudari ikija itafanya nini? Itakuwa mansubu, itakuwa na fatha. Mfano lan yadhhaba, ona ishakuwa na fatha hapo, sawa. Kai yadhhaba ishakuwa na fatha, imeeleweka. An adhhaba na mfano kama hivyo. Hizo ndo nawasib, venye kunasibisha, venye kutia fatha. Kisha sharti nyingine hiyo fi'l mudari' walam yattasil bi akhirih shay'un, isiungane. Walam yattasil, isiungane bi akhirih, mwisho wake fi'l mudari', alfi'l mudari isiungane bi akhirih, mwisho wake shay'un, na kitu chochote. Nini maana maneno haya? Ataelezea mwenyewe chini. Chini kwanza, nambari moja anasema nahu, ai nahu, maana yake mfano lan yatruka almu'minu ta'ata Allahi. Lan yatruka, ona truka ka ka ka, asli ya kitendo nini? Yatruku, lakini ilipoingia lan yatruka, ona ilipoingia lani tu imebadilisha, baada ya kuwa na dhamma mwisho wake kana nini? Fatha. Lan yatruka, hatoacha almu'minu muislam ta'ata Allahi, kumtii Allah, hatoacha. Irabu zake fayatruka, irabu yake anasema ni fi'lun mudari'un, ni fi'l mudari' mansubun, iliyopata nini? Fatha au iliyopata nasbu wa bilan, kwa sababu ya kuingiliwa nini? Lan. Wa alamatu nasbihi, na alama kunasibishwa kwake alfathatu aldhahiratu, ni fatha iliyodhihiri ala akhirihi, mwisho wake. Kwa irabu yake haina haja kuandika hizi. Kwanza irabu za jana hatuandiki kwa sababu ziko kama mafulun bihi, hafidha Zaidun alqur'ana. Alqur'ana tunasema nini? Mafulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih. Haina haja kuandika, hatutoandika. Na leo vile vile haina haja kuandika kwa sababu irabu aliyoikaa inatoshelezea sisi. Rabba sisi tutakachoongezea nyinyi andikeni hapo, tuandike katika daftari kabisa, hamna hutaandikiwa tena kwenye PDF, rahisi tu. Tutaizungumzia ilan. Lan sisi katika kutairabu tutaanza kusema lan ni harfu nafi, harufu ya kukanusha, wa nasbi, na kutia nasbu, sawa, wastiqbali, na kuwa hii inaelezea nini? Tukio linalokuja baadaye. Maanake lan yatruka, hato acha, ni jambo ambalo litakuja nini? Fil mustakbal, katika wakati unaokuja. Umeelewa? Lan yadhhaba, hato kwenda katika wakati unaofuata.
Kwa maana sisi tuongezee hilo tu basi, ama irabu ndio hizi. Sawa, irabu ndio hizi. Fayatruka ni fi'lun mudari'un mansubun wa bilan wa alamat nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih. Basi irabu ni hizi zinatosheleza. Ambacho tutaongeza sisi, tutaongeza hiyo lan, tunasema ni harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Basi harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, imeeleweka? Harfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. Maanake harfu nafi ni yenye kukanusha, wa nasbin yenye kutia fatha mwisho katika fi'il mudari. Ehe, nyingine wa istiqbali, yani maanake inaelezea tukio linalokuja baadaye. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema walam yattasil bi akhirihi shay'un, na ikawa haijaungana na mwisho wake na kitu chochote. Kharaja bihi, kwa maneno haya kharaja bihi, imetoka hapa alfi'lu almudari'u, kitendo kilichopo, alladhi ambacho ittasala bihi, kimeungana kitendo hicho na nini? Alalifu lithnaini, na alifu ya wawili. Mfano nahwu, mfano antuma lan taquma, antuma nyinyi wawili, lan taquma, hamutosimama. Hii irabu yake tutakuja kuona inatoa vipi. Kwa ina maana fi'il mudari yote ambayo imeungana na alifu ithnaini haingii hapa, hatutoitia irabu hizi, umefahamu? Haiko hapa, sehemu yake huko. Au wau aljamaa, au kaungana na wau aljamaa, nahwu mfano azzaiduna lan yaqumu, hawa zaidun hawatosimama, lan yaqumu, utakuja kuona irabu zake. Au yaul mukhataba, au ikaungana na ya ya mzungumzishwaji ya kike ile, nahwu mfano anti, we mwanamke, lan taqumi, hutosimama. Kiufupi, alafalu alkhamsa, vitendo vitano havitui irabu ya nini? Ya hii. Huwezi ukasema hapa lan taquma ukatia irabu kama hii, ukasema ni fi'il mudari mansubun bilan wa alamat nasbihi alfathatu dhahira, la, haitui hivyo. Anasema shekhe, fa innahu hinaidhin, kwa sababu hakika yake hiyo wakati huo, yunsabu, itatiwa fatha au itanasibishwa, bihadhfi nuni, kwa kuondosha nini? Nuni, kuifuta nuni, ndio irabu yake, itakuja kuona huko mbele. Hadhfu nun, kuondoshwa nuni. Sasa kuna athubutu nun, si ile, yani mfano yaqumun, imeleka pale ni nini? Thubutu nun. Sasa hii inaondoshwa nun, la bil fathati, wala haitui irabu kwa fatha, kama sayati, kama itakavyokuja huko baadaye. Kwa hiyo sisi hilo lisitushughulishe, tujue leo hapa irabu yetu nini? Alfi'l mudari ambayo imeingiliwa na nasbu, irabu yake ni hiyo. Tunasema ni fi'lun mudari'un mansubun bilan au bi an au bikai au biidhan wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih. Imeleka. Haya, somo jingine natakiwa uwe makini. Unatakiwa ufanye nini? Uwe makini leo kidogo, masikio yako nikabidhi mimi vizuri, utulizane bongo litulizanishe, kwa sababu nahwu ni kama hesabati, tulizanisha bongo ni kama mathi. Haya, anasema sasa tunaingia katika alama nyingine. Wa ammal alifu, na ama alif, fatakunu alamatan linnasbi, inakuwa alama ya nasbu fil asma'il khamsati, katika majina matano. Sawa. Kwa hapo kwanza ushapata picha kwa hii haya majina matano katika kurufaishwa, rufaishwa kwa nini? Kwa wau. Na katika kunasibishwa na nasibishwa kwa nini? Alifu. Shika hilo, usijechanganya madawa. Nahwu, mfano raaitu abaka, nimemwona baba yako. Lakini akiwa ni fa'il yeye itakuwa vipi? Jaa abuka, abuka. Raaitu abaka, nimemwona baba yako. Wa akhaka, na kaka yako. Kwa hiyo ina maana inakuwa Yanakuwa mafuulu bihi mansubu, lakini kwa nini? Kwa alifu niaba hiyo anil fathati, sawa. Na kule inakuwa ni rafu ni fa'il, kwa nini? Bilwawi niyabatan ani dhammati. Elewa, shika hilo. Wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana hayo, yani yote yale majina mengine yaliyobakia. Hamuka, raaitu hamaka au hamaki, sawa. Raaitu dha malin, nimemwona mwenye mali. Imeleka na mengineyo. Haya, anasema chini nambari 2, ai maana yake yu'rafu nasbul asma'il khamsati, inatambulikaniwa inajulikaniwa kutiwa nasbu fatha majina matano, biwujudi alifi, kwa kupatikana alif ikiwepo, fiha, ndani ya majina hayo matano. Tena hii alifu inakuwa niabatan, ni niaba anil fathati, ya fatha. Nahu, mfano raaitu abaka, nimemwona baba yako, wa akhaka, na kaka yako. Faraaitu, hapa kuna kitu kinaongezeka. Niliambia kule irabu mwanzo utasema mfano raaitu, unasema nini? Fi'lun wa fa'ilun, lakini hapa anachambua. Kwa hina haja irabu kuziandika kwa sababu mwenyewe amechambua, ameingia in deep, wanasema Kiingereza. Kwa Kiarabu anasemaje? Fi diqqa, ameingia chini zaidi, bidiqqati, chini zaidi. Sasa anasema irabu yake faraaitu, asema ni fi'lun madhi mabniyun ala sukun. Sisi tunaongezea kitu hapa, utaandikia. Mimi siandiki tena kwenye PDF. Kwa hiyo sisi kitu tunachoongeza tuta nini? Tutabagua, Kiswahili kinasema tutaparaganyisha. Hayo tunasema yote faraaitu, tukatia irabu tunasema raa, simeungana hiyo hiyo, si kuna raaitu tu tu, tutaika kwake tu, ambayo ni ta almutaharrika, tutaiweka kwake, na kisha sisi tutatia irabu hii raa. Ni kama vile fa'altu, fa'al, tutatia irabu kwake na tu kwake. Dhahabtu, dhahab, tutatia irabu kwake na tu kwake. Kwa tunasema hii faraa, hii raa, tunasema ni fi'lun madhi kama alivyosema yeye, mabniyun ala sukuni, hivyo hivyo imeleka, lakini tutaongezea kitu litisalihi. Hii ni fi'lu madhi iliyojengwa katika juu ya sukuni, lakini kwa nini? Litisalihi, kwa ajili ya kuungana kwake. Sawa. Mwingine anasema bitai almutaharrikati, kwa taa yenye haraka ambayo ndio tu tu. Wengine wanasema litisalihi bidhamiri raf'in, kwa kuungana kwake kwa nini? Dhamiri raf'i mutaharrikin, iliyo na haraka ambayo ni ipi? Ndio tu tu tu. Kwa wote ndizo irabu. Imma za kusema litisalihi bidau almutaharrikati, kwa kuungana na taa mutaharrika ambayo ndio tu tu, sawa. Au litisalihi bidhamiri raf'in, bidhamiri raf'in, kwa dhamiri ya raf'u, sawa, mutaharrikin, zote irabu sawa. Litisalihi bitau almutaharrikati au litisalihi bidhamirin raf'in mutaharrikin, zote irabu sawa. Kuandikia, usisubiri kuandikiwa, kwa sababu ukiandika pia unapata nini? Mazoezi, unajifundisha, wakosea wakosea, mwisho Allah anakufungulia au anatufungulia sote, kwa sababu sote hatuwezi, tunajifundisha. Allahu yaftahu alaina jami'an. Haya, kisha akaendelea akasema wattau, na hii taa dhamirun muttasilun, ni dhamiri ya kuungana, mabniyun ala dhammi, imejengwa juu ya dhamma, fi mahalli, katika sehemu, lakini imekaa katika sehemu raf'in, sehemu ya kurufaishwa, fa'ilun, ya fa'il. Dhamiri kubwa, yani irabu kubwa hizo hazihitaji kuandikwa, ndio hivyo hivyo ambazo na sisi tunataka tuzitumie. Kwa unasema wattau dhamirun muttasilun, ni dhamiri iliyoungana, mabniyun ala dhammi, iliyojengwa kwa dhamma, kwa sababu ni tu tu tu, ina dhamma. Fi mahalli, lakini iko katika sehemu, fi mahalli raf'in, iko katika sehemu ya kurufaishwa, fa'ilun, sehemu ya kurufaishwa fa'il, imekaa sehemu ya mtu.
Sawa, imeleka mahalu shahid ya sehemu yetu. Sasa sehemu ya ushahidi ambayo tunapopataka ni hapa, wa aba, na hii aba maf'ulun bihi mansubun, ni maf'ulun bihi aliyena nasbu, aliyena fatha. Wa alamatu nasbihi, na alama kunasibishwa kwake al alifu, ni alif ndio inayohitajika hapa. Kule katika rafu inakuwa nini? Alwawu. Hapa ni al alifu niyabatan, hali ya kuwa ni niaba anil fathati, niaba ya fatha. Liannahu, kwa sababu jina hilo aba min al asma'il khamsati, ni katika majina matano. Wa aba, na aba mudhafun, ni mudhafu. Wal kafu, na kafu mudhafu ilayhi, ni mudhafu ilayhi. Kisha akaendelea, ndo zile zile irabu tunazozitaka sisi kubwa. Wal kafu mudhafu ilayhi, kama kule tulitia, sio katika rafu tuliweka hizi. Dhamiru ni dhamiri muttasilun, iliongana, mabniyun, ambayo imejengwa ala alfathi, juu ya fatha, kwa sababu abaka ka imalizana nini? Fatha. Mabni ala alfathi fi mahalli jarri, iko katika sehemu ya jarri, lakini utaongezea fi mahalli jarri bil mudafi, kama kule tuliandika fi mahalli jarri, iko katika sehemu ya jarri ya nini? Bil mudafi, ya mudafi, kwa sababu katika sehemu ya mudafi ilayhi. Imeleka hapa akaongeza kitu wal wao. Wao gani inakusudiwa hiyo? Raaitu abaka wa akhaka. Hii wao inaitwa wao al-atfi, wao ya kiunganishi. Ni kama vile kusema nini? End katika Kiingereza, English nasema end. Mathalan Anwar and Ali, Anwar na nani? Na Ali. Ndio hii sasa wa wal wao, wao harfu atfi, kama kusema ni harfu ya atfi. Wa akha, na hiyo akhaka ni ma'tufun, sawa, yani andika ma'tufun ala ma'tufin, ni ma'tufu juu ya nini? Ma'tufu nyingine, maana kiunganishi. Lakini wengine irabu hapo nasema wa akha ma'tufun ala aba, hiyo akha ni ma'tufu juu ya nani? Aba, maana yake imeunganishwa juu ya nani? Aba. Imeleka. Kisha yeye akasema ma'tufun pia iko sawa, ma'tufun ala ma'tufin ala aba, ni ma'tufu ambao ni kiunganishi juu ya kiunganishi cha nani? Ala aba. Manake hiyo akha inamfuata nani? Aba, kwa sababu kuna wau la atfi. Umefahamika? Kisha akasema wal ma'tufu ala al mansubi mansubun mithluhu, rahisi tena, irabu rahisi ni hizi. Wal ma'tufu, na ile iliyounganishwa, ala al mansubi, juu ya fatha, juu ya mansubi, sio umeunganishwa, mansubu mithluhu itakuwa ni nini? Nasbu mfano wake ile ya nyuma iliyopita, nayo itafuata nini? Itafuata haraka ya nini? Ya ile nyuma iliyopita. Kule raaitu abaka, na hii itakuwa nini? Wa akhaka. Hii akha itamfuata nani? Itamfuata aba. Rahisi. Wal ma'tufu ala al ma'tufi, wengine wasema ma'tufun mithluhu, na ile iliyounganishwa juu ya kiunganishi nayo itakuwa nini? Ni kama vile iliyounganishwa, itamfuata yule yule. Ndio hapo akasema wal ma'tufu ala al mansubi, ile iliyounganishwa juu ya fatha ya nasbu, mansubu ni nao ni itakuwa nini? Nasbu mithluhu, mfano wake. Wa alamatu nasbihi, na alama kunasibishwa kwake inarudi kule kule ni nini? Al alifu, ni alifu nayo niyabatan, niaba anil fathati, ya fatha, liannahu min al asma'i al khamsati, kwa sababu ni katika majina matano. Wa akha, na akha mudafun kama ile irabu yake, wal kafu mudafu ilayhi dhamiru muttasil mabni ala al fathi fi mahalli jarri bil mudaf. Bas khalas, hakuna shida. Ama mwisho aposema wa qawluhu wama ashbaha dhalik, na zile zenye kufanana hiyo, maana yake yani anakusudia ka kauli, kwa mfano kauli yako zile nyingine, mfano nadhif faka, safisha nini mdomo wako, faka mdomo wako, nadhif safisha, faka mdomo wako. Nadhif ni fiilu amri, itakuwa na irabu yake. Faka ni irabu yake kama yoko juu, haina shida. Wazuri, hii ni nini? Ni fiilu amri ya nani? Anti, irabu yake itakuja kuiona huko mbele. Hamaki, mtembelee.
Shemegi yako hamaki, irabu yake ni kama hiyo huko, isipokuwa tutaongezea kwa kafu ni nini? Dhamirun muttasil mabni ala nini? Ala alkasri, kwa sababu ina kasra, fi mahali jarri bil mudaf. Bas. Wa ahbabtu, ahbabtu irabu yake ndio kama ile kule. Irabu ipi? Raaitu. Utasema ahbab, ahbab ni nini? Fi'l madhi mabni ala sukun liittisalihi bidhamirin raf'i mutaharrik au liittisalihi bitta'i almutaharrikati. Sawa. Watta dhamir muttasil mabni ala ad-dhamm fi mahalli raf'i fa'ilun. Sawa, hakuna shida. Na dha on ahbabtu dha alilmi, nimempenda yule mwenye elimu, ai sahibu alilmi au sahib alilmi, nimempenda yule mwenye elimu. Kwa dha itakuwa nini? Maf'ulun bihi mansub. Sawa. Wa alamatu nasbihi al-alif niyabatan an al-fathati li'annahu min al-asma'i al-khamsati. Sawa. Wa huwa mudafun wal ilmi mudaf ilayhi, bas rahisi. Ni ismun majrurun, sawa, ambayo ni jina ambalo limejarishwa kwa nini? Mudhafu ilayhi. Hii irabu yake tulitia kule, makumbuka nyuma katika irabu zake tuliweka hii, tulisema mfano al-ilm tunasema mudhafun ilayhi, ni kama kule mali tunasema mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu ala akhirih, kama kule tu basi. Au irabu refu zinakuwa hivyo. Nasema al-ilm tunasemaje? Ni mudhafu ilayhi majrurun, ambalo limepata jarri, wa alamatu jarrihi, alama ya kujarishwa kwake alkasratu aldhahiratu ala akhirih. Haya, hizo ndio irabu zake na wala hakuna shida yote, na tutafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.